Karibu Tuzo Online.
Kwamba wanayanga wamejitokeza kwa wingi sana. Sijui mashabiki wa upande wa pili, sijui watani zetu wako wapi, lakini bado tuendelee kuwapa muda na tunawasubiri waweze kuja tusherekee kwa pamoja hii dabi ya Kariakoo. Ni mechi kubwa, mechi inayohitaji kama ambavyo msemaji wao alivyosema, uwe na roho ngumu ndio uje uwanjani. Kwa hiyo shabiki wa watani zetu mkiwaona mjue ndio wale ambao waliitwa wenye roho ngumu watakuwa wamefika hapa. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya shughuli hiyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa.
Nadhani kwa nini watani wanasuasua hivi kuja uwanjani leo? Hapa pia bado hatujaona kwa wingi.
Ni kwa sababu wao wamekuwa wakipenda timu yao pale inapofanya vizuri, lakini timu inapofanya vibaya mara nyingi sana wamekuwa ndio wa kwanza kushutumu viongozi, wamekuwa wa kwanza kuwatukana wachezaji, kitu ambacho sio sahihi. Huu ni mpira, mpira una nyakati za kupanda na nyakati za kushuka. Kama wameshuka, wanatakiwa wakubali, watumie namna sahihi ya kuweza kushauri ili waweze kwenda sasa kule kwenye ule ubora ambao sisi tupo. Na njia nyepesi ni kuangalia Yanga anafanya nini na wao wapite njia zile, lakini wakisema wapite njia wanazozitaka wao, hakuna anayeweza kuwasaidia. Na leo mimi ningewashauri wangesali na kumwomba Mwenyezi Mungu tuwafunge. Tutakapowafunga itakuwa ni sehemu ya kuwasaidia wao kufanya mabadiliko ya kimfumo kwenye klabu yao. Lakini wakiombea timu yao ishinde, manake watajiona wako bora, kumbe wako bora kwa mechi moja, alafu mwisho wa siku anaweza kujikuta baada ya mechi mbili tatu zijazo akaendelea tena kurudi katika hali yao ile ile ya kawaida. Kwa hiyo ni washauri tu waje, wanajiita nguvu moja, hiyo nguvu yao moja ndo tuione leo. Wasipokuja leo manake tunatoa sasa ile nguvu moja, na wasijiite tena, wajiite hata ndevu moja, ndevu mbili zinatosha. Sababu huwezi ukajiita nguvu moja afu unaogopa kuja kwenye dabi. Dabi ambayo kwa Afrika sisi ndio tunasema ni dabi ya tatu kwa ubora. Na huu ubora tujaupata hivi hivi tu, ni kwenye pichi na nje ya uwanja. Sasa hivi nchi nyingi zimetune, zinataka zione uwanja utakuwaje. Je, tutaigawa nusu kwa nusu au nani atazidi? Lakini sasa kwa sababu wao wameingia ubaridi, wameingia upepo, ndio hiyo tunakwenda sisi kufanya uwanja na kuubadilisha kuwa kama wiki ya mwananchi. Yani tunataka tuujaze sisi wenyewe wana Yanga. Alafu wao wakija tutawekea kieneo chao kidogo ili waweze kushuhudia namna ambavyo tunawatembezea kichapo.
Huoni kwamba pengine mambo yanaweza kuwa tofauti siku ya leo, wakajinasua kwenye ule uanderdog ambao unawekwa, au wao kufanya vibaya leo wakarejea rasmi wafungeni?
Leo watakuja kucheza kama underdog. Na siku zote underdog anapoingia uwanjani huwa anakamia. Kwa hiyo leo watakuja kukamia, watakuja kung'ata meno kwa lengo la kutafuta walau wapate sare ili iweze kuwapa faraja. Lakini kiuhalisia ni kwamba timu yao haina mwenendo mzuri, timu yao haina wachezaji wa kuweza kucompete au wa kuwafananisha na wachezaji wa klabu ya Yanga. Wanatakiwa wafanye maboresho kwenye maeneo mengi. Ikitokea leo wamepata sare, basi wao wameshinda. Ikitokea sisi tumeshinda goli moja, sisi tutahesabia wao wameshinda. Hata goli mbili tutahesabia wao wameshinda. Ni kwa sababu tuna quality kubwa ya kuhakikisha tunaweza tukawafunga wao goli nyingi. Kwa hiyo mimi niseme tu, na nilimwambia hata jana msemaji wao Ahmed Ally, nikamwambia kaa kimya brother, hii mechi nitakufukuzisha mimi kazi, kwa sababu sisi tunaongea kitu ambacho tunakiona uwanjani na timu ya kufanya hivyo tunayo. Wewe utakuja kuongea kitu ambacho huwezi ukakitekeleza, kwa maana timu ya kufanya hivyo huna. Kwa hiyo nimemwambia leo ana masaa machache, akiendelea kukaa kimya amepona, akiendelea kuzungumza na masaa machache sana nitamfukuzisha kazi baada ya dabi. Kwa hiyo yeye amekaa kimya. Kwa hiyo niseme tu na watu wengine kwamba mechi ya leo, pamoja na kwamba hii ni mechi ya kihistoria, mechi ya dabi, lakini mechi ya leo kwa asilimia kubwa itakwenda kuamuliwa na ubora wa wachezaji, ubora wa mchezaji mmoja mmoja na mbinu za mwalimu. Na kwenye eneo hilo Yanga huwezi ukamtoa. Na tumewapa wazee waweze kuichukua hii mechi. Mmeona mvua imekata. Haya ni mambo ya wazee, kazi imekwisha anza. Hii maana yake ni kwamba tunakwenda kushinda mechi ya leo.
Kwa hiyo mvua kumbe ilikuwa sio ya kwenu safari hii.
Kwa maana gani?
Kuna ile kipindi mechi za kimataifa, hii ya kwetu, hii ya kwetu, wanakufa Monastiri hapa, CRB hapa.
Ukishaona watu wanaililia mvua ujue hawana quality. Sisi hatuwezi kutegemea mvua. Kuna notion inasema kwamba mvua ikinyesha alafu jua likiwaka simba anazaa. Basi azae leo, kwa sababu leo kuna jua alafu mvua itanyesha kidogo na ilinyesha kidogo. Basi azae leo. Lakini sisi
Mbona kama umekuwa mtabiri wa hali ya hewa hivi?
tunachokiamini ni kwamba mvua inyeshe, jua liwake, kuwe na tope, Kuwe na nini, Yanga ina quality ya kucheza eneo lolote na kwa wakati wowote. Lakini kwa dabi ya leo, kwa sababu kuna kitu tunataka tukifanye, tumeomba hii mvua ya leo itulie kidogo, itupishe, tuna jambo letu. Staili zetu ni zile zile tatu, hatujazibadilisha. Atapigwa utatoa utoi, atapigwa push to start, ya mwisho atapigwa popo kanyia mbingu. Leo ndio tuta introduce na mtaiona waandishi wa habari, popo kanyia mbingu tunaoizungumza ni ipi. Simba anakwenda kupigwa popo kanyia mbingu siku ya leo.
E bana, nataka uniambie kauli ya Mwalimu Gamondi siku ya jana, alisema pengine Simba waingie kwa kuweka dhana ya kushinda. Wakiweka dhana ya kisasi wanaweza kadhalilika hapa katika siku ya leo. Hii kauli inamaanisha nini hasa mkiwa na kikosi bora ambacho pengine wana Simba wote wanaogopa?
Ni kwa sababu Gamondi tulipomwita Profesa Master, kwa sababu yeye ni mwalimu wa mpira lakini ni mwalimu wa walimu, lazima wafundishe namna ya kuweza kuja kuicheza hii dabi. Ana maana kubwa sana anaposema wakija kwa notion ya kuzuia tusipate goli nyingi, au wakija kwa notion asichokitaka Gamondi kwamba Simba tusipishane nao, wacheze kimkakati, ndio lengo lake. Ukicheza kimkakati maana yake kuna wakati tuta defense, kuna wakati tutashambulia. Lakini wakija kwa mkakati wa kusema wanakuja kushinda, maana yake watataka washambulie ndani ya dakika 90. Yanga hii ukiishambulia ndani ya dakika 90 na kufunga, kwa sababu itakupelekea moto ambao wachezaji wako hawatakuwa na uwezo wa kucheza ndani ya dakika 90. Itafika dakika ya 70 ya 60 wachezaji hawana, ndio maana kueleza wangekuwa nao wangekuwa wanaongoza sasa hivi ligi.
Kwani Simba hawana wachezaji wa kucheza dakika 90?
Wao wanacheza ikifika dakika 54 timu inagawanyika. Mwenye tenki anabaki, mwingine upepo umekata, anabaki mchezaji mmoja mmoja anaonesha uwezo. Na ndio maana wagundua mechi ikiisha yoyote ya wenzetu hawa watani zetu, mechi ikiisha utaona mchezaji fulani ndo anasifiwa, labda golikipa, umeelewa, au mchezaji mmoja. Lakini sisi kwa sababu tuna uwezo na tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza dakika 90 wakiwa kama walivyoanza wa moto vile vile, mechi ikiisha wanasifiwa wachezaji wote. Hiyo ndo maana ya Master, nisikize, hiyo ndo maana ya Master Gamondi kuambia kwamba wakija kwa notion, kwa mtazamo wa kutaka kushinda kwenye hii mechi, maana yake watataka kushambulia kwa dakika 90.
Hasa shida umri ama quality ya wachezaji?
Hapo ndipo wakipishana na sisi watapata tena dhama. Asichokitaka Gamondi ni kwamba anawaonea huruma, akiwapiga tano huyu kocha ataondolewa tena, kwa sababu kuna kocha aliondolewa hapa kwa sababu ya kupigwa tano, umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi kilichokuwa bora na leo tunakwenda kushinda. Ile halina mjadala. Ile halina mjadala. Washauri kutoka Zanzibar washarudi basi wakaribisheni, kwa sababu waliwahi kwenda Zanzibar hawakupata matokeo na safari wameenda huko huko.
Washarudi jana.
Research inasema ukifanya tafiti alafu baada ya muda matokeo ya ile tafiti ukawa umefeli au umekwama, hautakiwi kurudia njia zile zile ulizofanya tafiti ile, unatakiwa ubadilishe. Wao walipoenda Zanzibar wakarudi wakachezea tano, wakarudi wakafungwa hapa dhidi ya Al Ahly, dhidi ya kwenye mechi ya kimataifa Ahly. Manake ni kwamba kule sio sehemu sahihi ya kukimbilia, walitakiwa wabaki Bunju wajiandae na mechi, sio tu kwenda Zanzibar.
Kwa hiyo amekosea kwenda Zanzibar.
Popote pale unapo mpira wa miguu sayansi yake ilivyo inasema uwe na uongozi bora, uwe na kikosi kilichokuwa imara, shikamaneni, unakwenda kushinda dabi. Wao uongozi huo siuoni, wachezaji hao siwaoni, na mshikamano hawana. Kwa hiyo hata wangeenda mbinguni, ila wakirudi kwa Mkapa, sisi hapa uwanja kwa Mkapa tulishasema huu uwanja tunautumia kama saluni. Manake kinyozi nani? Kinyozi ni Yanga Afrika. Sasa ukija hapo lazima akunyoe. Itategemea unataka mnyoo gani. Wapo waliokuja tukawanyoa panki, wapo waliokuja tukawapiga kiduku. Ila hawa wakija leo tutawapiga kipara.
Namna kama ngapi?
Siwezi kutabiri, lakini wakija watapigwa kipara kwa sababu hiyo ni saluni.